Hakuna mwanaume anayependa kuwa single parent. Hayupo mwanaume anayependa kuwa katika utu uzima awe peke yake.
Kweli
Kwamba mimi nimeshakuwa mbaba na miaka 50 au 60, mimi nitalea wanangu peke yangu. Hayupo mwanaume kama huyo, lakini kuna kina mama ambao wako proud kuwa kwamba sasa hivi mie nishamaliza kila kitu, kama ni elimu ninayo, pesa ninayo, nyumba ninazo, biashara zinajiendesha zenyewe, au nina kazi nzuri, mwanaume wa nini? Nitaishi peke yangu, nitalea watoto wangu peke yangu bila msaada wa mwanaume. Kuna wanawake wapo kwenye ndoa wako kimikakati, wanasubiri siku, yani kina baba muwe makini. Msibweteke sana. Mimi nazungu na msijisahau kwamba ndoa yangu sasa ina miaka 20, ukadhani umemaliza.
Tusijisahau.
Kuna kina mama wako kimikakati, wao wanasubiri mipango yao itiki, wakuache peke yako. Kuna wamama wamekaa wana mikakati yao kwamba ikifika muda fulani mimi naondoka na wanangu nikaishi nao, huyu baba nitamwacha peke yake, kwa sababu haoni umuhimu wa kuwa naye. Kama ni fedha anazo, kama ni biashara zinaenda vizuri, mzunguko uko vizuri, au kama ni ajira iko safi, mshahara uko vizuri, haoni umuhimu wa kuwa na mwanaume. Kina baba wawe makini, kwa sababu kuna kundi hilo la kina mama na ni wengi.
Sasa na hiyo level ni hatari sana.
Ni, ni level ambayo ni hatari, lakini mimi nimewasanua kwamba ipo na hiyo mikakati kwa kina mama ipo. Najua watakasirika kusikia nimetoa hii siri, lakini nina imani na nina uhakika kwamba wapo, kwa sababu mimi nafanya kazi na wanawake wengi na nimekuwa nikideal na wanawake kwa miaka mingi, ninajua akili zao. Kuna wanawake wamekaa kimikakati kwamba hapa nasubiri tu nimalizie nyumba yangu, nikimalizia nyumba yangu mi namwacha huyu bila sababu, kwamba anaona ni bugdha, anambugudhi tu.
Na move.